Hapo sasa nakujibu hapo, nakujibu kwa furaha na mchecheto wa hali ya juu. Nisikize vizuri. Leo hii Simba bila Kibabage umeiona. Leo hii Simba bila Deroko umeiona. Leo hii Simba bila Kapombe umeiona. Si unanielewa? Simba ina kikosi kipana. Anaingia mtu, anatoka mtu. Hiyo Kibakonde. Anaingia mtu, anatoka mtu.
Anayetoka
Akisimama Nchale, akiinuka Nchale. Nadhani umeona Vedastus alichokifanya. Ameziba ule ukuta wa Iliko unaendelea kufanya kazi. Akitoka mtu anaingia. Leo Deroko hujamuona, leo nani Kibabage hujamuona, leo Kapombe hujamuona, lakini pale nyuma watu walisimama na leo tumepata matokeo burudani. Kila mwana Simba anatoka akiwa na furaha, kwa sababu watu wengi wanaamini kuja kwetu hapa kutaleta shida, lakini tumekuja na tunatamba na tutaendelea kutamba mpaka dakika ya mwisho. Ligi bado ya moto, sikati tamaa. Mistake moja tu ataufanya, mistake moja tu ataufanya, ndio atajua kama ile ni Simba au nani.
Mbona matumaini na ubingwa kwani?
Mimi siwezi kukataa. Kwa nini sasa nisitoe matumaini yangu? Bado kaka, muda utaongea.
Mechi tano mechi.
Nisikize vizuri kaka. Muda wewe ulitegemea kama Azam atafungwa, lakini kafungwa chuma nyingi. Mazo chuma za kujiuliza, chuma nyingi. Umeelewa? Kwa muda, time will talk. Time will talk. Utaongea muda. Ndio pale mimi sasa zikifika mechi mbili au tatu nasema hapa tena mbio za ubingwa basi. Lakini bado mechi takriban 8. Kaka, siwezi kukata tamaa kaka. Muda utaongea na kila mtu anapotaka pale juu.
Neno moja kwa mashabiki ambao wamekuja kusupport mchezo wa leo, ukiwemo na wewe mwenyewe kuelekea mchezo wa Kigoma dhidi ya Mashujaa.
Nitakuwepo Kigoma. Mashabiki sasa hivi tunahitajika sana. Unaelewa?
Tutakuwa wote.
Tuendelee kuisupport timu yetu. Unaelewa? Tusiibeze, tuendelee kuipa nguvu. Lolote ile likatokea kaka. Kwani leo hii ulijua kama Muungano atachukua kombe jamani? Kuna mtu alitegemea?
Hapana.
Lakini kwa uwezo wa Mungu na uwezo wa wachezaji wetu na sisi mashabiki tumefanya makubwa.
Naunga kaka, naunga.
Na hii pia NBC inaweza likatokea lolote lile. Tusikate tamaa.
Ya Mungu mengi.
Tuendelee kuisupport timu yetu mpaka dakika ya mwisho kaka.
Shukrani sana kaka.
Shukrani.